Maafisa wahamiaji wa kituo cha forodha cha mpaka wa Tanzania na Kenya kilichopo Sirari wilayani Tarime mkoani Mara wamekamata wahamiaji haramu 14 wanadaiwa kuwa ni familia moja raia wa Kenya ambao wamekimbia toka nchini kwao baada ya jirani yao anadaiwa kufa kwa ugonjwa wa korona. Kutoka Mara, Jacqueline Masinde anaripoti.
Raia hao wameingia nchini kwa njia za panya huku wakitumia madereva wa bodaboda kuwavusha na kufanikiwa kuingia hapa nchini, na raia wema wakawastukia wakati wakiwa stendi wakikodi gari aina ya haisi iwabebe kuwapeleka wilaya Serengeti mkoani hapa ambako wanadai kuna ndugu zao.
Kwa kawaida maiti ikishafika hapa huwa tunaanza kukagua document. Kwa hiyo jana baada ya kufika niliziangalia zile document, zilikuwa hazijakamilika. Kwanza kulikuwa hamna death report. Death report inatusaidia cause of death, hasa kwa kuzingatia katika kipindi hiki huwezi kujua huyu mtu amefariki kwa sababu gani. Na baada ya kukaa nao waliniambia huyu mtu alifia njiani wakati wanampeleka hospitali.
Akizungumzia hali hiyo, mbunge wa Tanzania wa Bunge la Afrika Mashariki ambaye amefika kituoni hapo ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kutembelea vituo mbalimbali ikiwamo mipaka ya nchi yenye lengo la kuunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa huo pamoja na kuelimisha umma kuchukua hatua mbalimbali za kujikinga, amesema.
Na watu wanaovuka mpaka kwa kupitia njia za panya. Hiyo yenyewe tu ni uvunjifu wa taratibu na sheria. Mpaka upo, maafisa wapo, msaada kutoka kwa maafisa wetu utatolewa kwa wale wote ambao wanataka kuingia Tanzania, aidha kwa kupewa utaratibu au kupewa maelekezo na hata kuwasaidia wajue kwamba hali ikoje sasa hivi.
Sanjari na hayo, maafisa hao pia wamekamata maiti iliyokuwa ikisafirishwa kwa njia za panya toka nchini Kenya kuja nchini kwa ajili ya maziko nyumbani kwa mke mkubwa wa marehemu huyo anayedaiwa kuishi wilaya ya Rorya mkoani Mara.
Sasa kutokana na kwamba ule mwili ulikuwa ni wa raia wa Kenya na si raia wa Tanzania, kitaratibu za kiuhamiaji huwezi ukatoka na mwili ambao ni wa raia wa nchi nyingine bila kuwa na justification kwamba unakuja, kwa nini unakuja kuzika huku kwetu, kwamba ule mwili ukaruhusiwa kuingia. Kwa hiyo tulimreject, tukashirikiana na kitengo cha afya tukawaamuru kurudi upande wa Kenya na kuhakikisha tumewakabidhi upande wa Kenya. Sisi huko tumewakatalia, tumewakabidhi upande wa Kenya, basi upande wa Kenya wao wanaendelea na taratibu zao.